Kwa mara ya kwanza, Technical University of Kenya Drama Club imeweza kushinda kombe 14 kwa msimu mmoja. Mnamo Oktoba mwaka huu, chuo hiki kilishiriki katika Kenya University Performing Arts, na ni jambo ambalo liliwafurahisha waigizaji hawa kwa kunyakua nambari moja kwa kila kipengele, ikiwemo narrative, one man play, spoken word, solo and choral verse na hata pia traditional na modern dance. Niko na mwanafunzi wa chuo hiki ambaye ni mmoja wa waigizaji na atatueleza mengi zaidi.
Kwa majina ni Alice Wanjiru, mimi ni I'm a member of the Technical University of Kenya Drama Club, and this year we participated in the Kupa festivals and we managed to gather 14 trophies. I would say this was our determination, and we had a motto where we said that we are going to be the best in the festivals, and that kept us going, that kept us driving, even when we were doing the aerobics, even when we got tired, we knew we had to do it. We knew we had to be, we dedicated our times, we made a lot of sacrifice.
Na kulingana na historia ya Technical University of Kenya kuhusu drama, unaona ni jambo gani la ziada ambao mlilifanya nyinyi ndo mkaibuka kuwa washindi wa kupata hizo 14 trophies?
First of all, kuna ile support from the older members wenye walikuwa wanatuambia we can do it. Plus walikuja wakatusaidia mahali tulikuwa tunalemewa, wanatusaidia kucorrect some of the things, kama ni choral verse, kama ni dance. I think like ile sacrifice tu. Sometimes tunatoka shule 9:30 p.m. na curfew ni 10. Wakati mwingine tunakuja hapa mapema, we do the aerobics ndo tukue fit kuweza kudance. Kama ni like ile practice practice, tunaambiwa practice practice makes perfect. I think ile tu extra hard work ile ndo ilifanya tukashinda.
Na mlijihisi vipi nyinyi kuwa washindi?
Kushinda, it was obviously a good feeling being the best, na tuli after we came back, VC alitaka kuona hiyo performance yenye ilifanya tushinde, so we performed for the VC na he promised us a trip to Mombasa as a pat on our backs. Dance yetu pia ilispotiwa, our modern dance and our traditional dance, na zikaenda kucurtain raise pale Kenya National Theatre during the KIST International Festival. Yeah, so it's a good feeling being the best.
Naam, na ni changamoto gani ambazo mlipatana nazo nyinyi kuibuka kuwa washindi? Kwa sababu kama kawaida haikuwa rahisi kwa nyinyi kuwa washindi. Ni changamoto gani ambazo mlipatana nazo?
Sana sana ni ile pressure tena ya for example kuperform at the gala again. Tulikuwa na ile pressure juu kila mtu tuseme aliona dance yetu, so aliexpect tutafanya better, na ile time kidogo watu wamechoka juu tumekuwa hapo like for a whole week. I think that hiyo ndio ilikuwa like sasa na ile expectation tena, tuna expect mtashinda tena, tuna expect like nyinyi ndio mmekuwa the best university, the most prolific, the best dancers, so ile pressure ya ku maintain hiyo victory sana sana ndio hiyo.
Na maneno yako ya mwisho ama ni kitu gani ambao unaweza taka kumwambia mtu pale nje ambaye angetaka kujiunga na drama hata kama si Technical University of Kenya, lakini ako na ule moyo ya kwa anapenda kuigiza, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Naweza kumwambia usiogope, just go and do it. Like hiyo itakusaidia kugrow as an artist. Kama unajua unaweza dance, enda pale, jifunze, like ukue better na usiogope because kuna so many opportunities out there. You never know who is watching. Unaweza enda like ukuwe spotted as the best dancer, who knows? Hiyo inakupea a platform to grow as an artist. Na pia ni it's art kinda, it's a stress reliever to me. Ukiniuliza, utaenda pale drama, utapatana na comedians, wanatoa jokes, unacheka, utadance, ufeel uko relieved, utafanya ile kitu yenye unasikia unapenda kufanya, ukifanya like inakupea ile satisfaction, yeah.
Naam, ushindi huu umekuwa wa historia chuoni, kwani hawajawahi kuwa washindi wa kila kipengele.